Hapa kwanza hapa kwa nasema kwamba wako tayari kuanza safari, lakini walikuwa wanahofia usalama wao utakuwaje kwa sababu vitisho vimekuwa vingi. Ndio maana nikamwambia kwamba kabla hujawapa funguo tuongee nao kama kwa kauli ya serikali, hali halisi kwamba ikoje na serikali imejipanga vipi. Kipaumbele chetu cha kwanza kama serikali ni usalama wa raia wetu, Mtanzania yeyote, yeye mwenyewe na mali zake. Kwa hiyo niwahakikishie usalama umeimarishwa ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu kote, pamoja na ile hali ya kawaida, usalama wa kawaida. Lakini kwenye vitisho hivi tulivyovipata huko kwenye magrupu, hatukutaka kudharau, tumechukulia kwa uzito mkubwa sana. Unapoona mtu kwamba ananuia kufanya jambo baya, yani usisubiri mpaka aje afanye matukio au tujutie matokeo. Kwa hiyo kama serikali lazima tuimarishe usalama wa watu wetu na usalama wa wawekezaji wetu, wafanya biashara wao. Tanzania bado ni sehemu salama, kuna amani, kuna utulivu, na ili watu wafanye biashara zao vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali na majeshi yetu yote yamejipanga kutoa usalama kama siku zote katika mkoa wa Songwe, katika mkoa wa Mbeya, katika mkoa wa Njombe, katika mkoa wa Iringa, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine yote. Nimetaja hii barabara kwa sababu hii ndio barabara inayopitwa na malori mengi kuliko barabara yote Tanzania. Zaidi ya 70% ya malori haya yanapita barabara hii. Hapa kwanza kuhakikishia ulinzi wa kwenu na gari zenu. Na kama kuna hofu mnahitaji kama msindikizwe mpaka mkoa wa Mbeya, tuko tayari kwa hiyo. Kufika pale Mbeya watachukua kuwapeleka sehemu zingine. Lakini kama wasasa walisema sisi mradi unatuhakikishia tuko tayari kuondoka, toeni hapa Mpemba. Ndio maana tumewasindikiza hapa Mpemba, huko wameondoka wenyewe. Lakini sio walichofanya sasa ndio mfanye hivi, kwamba wote wanaweza kuamua wanachopenda, lakini sisi kama serikali na majeshi yetu maeneo yote tumeimarisha ulinzi, na hata kwenda huku Zambia tumekaa wenzetu na Zambia, hata magari yaliyopita jana na leo usiku hakuna hata gari moja iliyopigwa jiwe wala kufanywa kitu chochote nchi yote ya Zambia, kwa sababu nao wamejipanga na wameimarisha doria kwa sababu hiyo.
Wasi wetu sisi ni kushambuliwa njiani, maana tunaonekana sisi madereva wa Asas, yani hata lolote likitokea, mgomo wote ukitokea, basi sisi hatujali, hatufikiri hili wala nini, tunataka kuendelea na kazi. Kwa hiyo watu wa makampuni mengine wanautumu sana hii kampuni kwamba hawa bwana ndio wanaotuharibia migomo, mara hivi mara hivi. Kwa tunakuwa na uoga, unaona bwana kwamba ukitokea hapa barabarani, umeingia barabarani, je, likatokea la kutokea inakuwaje? Gari la watu litapigwa mawe na mwenyewe utapigwa, unaweza kavunjwa. Watu tuna familia, unavyoona gari zinaanza kuondoka kwa sababu tayari mahakikisho sasa kwamba nendeni. Sasa hii hapa hata likitokea lolote mbele hapo, sawa, namba zenu mmetupatia, tutapiga simu, jamani, tayari tena hapa shabana. Kubwa ni usalama, tufanye kazi. Sisi tunataka kufanya kazi, sisi hatukuja kukaa hapa. Sasa tulizozipata bwana, kama hivi unakaa hapa matumizi, unaingia kwenye gharama ambazo hazikuwepo, hakuna faida yoyote, lakini tofauti na pale ungefika na kupita tu, basi bajeti ambayo umeipoteza hapa ingekusaidia labda mbele.
Shida iliyosababisha kutotoa magari kupeleka barabarani na kuendelea na safari ni vitisho ambavyo vilikuwepo barabarani. Sisi kama Usangu Logistics pamoja na madereva wetu hakukuwa na shida yoyote, na wasiwasi wetu ulikuwa usalama wa mali zetu na uhatari wa madereva kwa vitisho ambavyo vilikuwa vikitolewa na baadhi ya madereva ambao walikuwa barabarani na watu ambao sio madereva. Takriban siku ya tatu document ziko tayari na wateja wamekuwa watupigia makelele kwamba gari ziingie barabarani, na zoezi la magari kuvuka lilikuwa limesimama takriban siku ya tatu mpaka sasa. Tumefarijika na tumepata unafuu na tunajiamini kuingia barabarani baada ya timu ya mkuu wa mkoa, RTO, RPC kuja kutuhakikishia kwamba usalama uko barabarani. Kwa kweli saizi amani ipo na gari zitaanza kuingia foleni. Ushauri kwa makampuni mengine kutokana na migomo ya ndani na ya nje kwamba kampuni kabla haijafikia madereva kufikia kwenye migomo, na shauri makampuni yakae na madereva wao kabla hawajafikia kwenye masuala ya kufikia kwenye migomo, kukaa chini na kujaribu kutatua tatizo.
Sababu sisi tunaendelea na kazi, kwa sababu kama nilivyozungumza kwamba mengi ya matatizo yanayozungumzwa katika hayo madai ya mgomo unakuta sisi hayatugusi. Sisi tumefikia uamuzi wa kutoa magari baada ya maelekezo ya mkurugenzi mwenyewe, kwa maana ya kwamba mwenye mali ameagiza kwamba anataka magari yake yarudi barabarani, kwa sababu ameuliza sababu ni nini ambayo inafanya magari yangu mimi yasitembee, kwa Ambazo wameziona dossier kwamba hazina mashiko, kuzingatia kwamba kama nilivyozungumza awali kwamba mengi ya madai ambayo yanazungumzwa ni ambayo ukiwaangalia madereva wengi wa ASAS mengi hayawagusi, kwa sababu mengi ya matatizo yanayozungumzwa wao hawana matatizo hayo kazini.
Mkuu, usalama upo, tunaomba tutoke hapa asubuhi bila escort.
Ndio.
Jeshi liko salama na tunaamini jeshi letu, tutakwenda bila escort.
Haina sawa.
Twende bila escort, tuamke hapa asubuhi wote tuwashe magari twende bila escort.
Hapa mpaka Dar es Salaam. Je, sisi tunaoenda huku Kongo usalama utakuwa vipi?
Huku usalama ni mkubwa zaidi kwa sababu huu mgomo uko ndani ya nchi, hauko nje ya nchi. Na sawa, hauko nje ya nchi. Na tumekaa na wenzetu kuhakikishia usalama. Wenzetu ambao wa Zambia kwanza wamehakikisha kwamba sio vyama vyao na madereva wao na serikali haiungi mkono mgomo huu, kwa sababu si halali na sio utaratibu kwa nchi moja kuunga mkono changamoto za nchi nyingine. La pili, wameimarisha doria, na ndio maana hata gari zilizopita jana, zilizopita juzi, hamjasikia gari yoyote ambayo imepigwa mawe Zambia, wamepigwa sijui mapanga, wamepigwa kitu chochote, tofauti na mgomo ile ule wa zamani. Ni kwa sababu kwamba serikali imetuhakikishia usalama wa watu wetu, dereva zetu na mali na magari yetu yakiwa nchini Zambia.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.